Ambaye amenilinda. Nilisafiri kuelekea Tabora nyumbani baada ya kuwa nimepata msiba wa baba yangu mzazi. Pili, nawashukuru kanisa, namshukuru baba kwa namna ambavyo mmetuombea. Safari ilikuwa ni ndefu, Iringa mpaka kuipata Tabora, na sisi kwetu sio Tabora mjini, ni kijijini. Ukifika pale Tabora mjini unapiga tena kilomita 120 ndio unafika kijijini kwetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa maombi yenu. Kwa kweli tumeona wepesi katika zoezi zima, tumeona wepesi katika safari, maana nilisafiri na familia. Mungu alitulinda, tulisafiri usiku na Mungu akatutetea tukafika salama, na tumempumzisha baba yangu salama na tumerudi salama. Sio sisi tu, ni familia, ukoo, watu mbalimbali, hakuna ambaye aliyepata shida yoyote. Kwa hiyo ninaamini maombi ambayo mlikuwa mnatuombea na namna ambavyo mlituinua mbele za Mungu, ndio haya maombi ambayo yalisimama na sisi kutulinda, kutufanyia wepesi, kutuwezesha na hata tukaona kwamba ni tukio tu la wepesi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninashukuru sana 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 kwa kanisa, kwa baba ambaye amekuwa pamoja na sisi.
Amen.
Lakini pia nishukuru kwa ajili ya rambirambi zenu. Nimshukuru sana baba. Baada ya kuwa tumetoa taarifa, baba aliona namna ambavyo anaweza akasafiri na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baadaye pia nilipata rambirambi kupitia kwa Elibariki, Bariki. Samahani, sio Elibariki, Bariki, nimeshazoea sana Elibariki, kwa niaba ya kanisa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Lakini pia nilikuwa nawasiliana sana na mama mchungaji, nilikuwa nawasiliana sana na mzee wa kanisa Mama Jessica. Kwa hiyo niwashukuru sana sana sana. Mungu awabariki. Sina cha kuwalipa, lakini Mungu wa mbinguni ambapo yeye ameona namna ambavyo mmejitoa, yeye atawabariki sawa sawa na ahadi yake. Amen. Basi ninaambatanisha na sadaka yangu ya shukrani, ninaomba nitoe baba.
Amen. Amina.